Mwega na shombe. Kwa majina naitwa Daniel Kitoka Maanzo. Mimi ni mtoto wa pasta, na niseme ya kwamba kufanya kazi ya Mungu inaleta baraka nyingi sana. Mahali nilizaliwa kulikuwa umaskini mwingi sana, lakini baba yangu na mama yangu ambao walifanya kazi ya Mungu wakaniombea sana, hata nikaenda shule kusomea kule Starehe Boys Center. Kwa sababu ya maombi, sponsor wangu alikuwa Princess Anne, mtoto wa Queen of England. Nikasoma na Mungu akanibariki nikakuwa wakili. Kwa hivyo ombeeni watoto, omba Mungu na familia yako itaenda vizuri. Leo tumekuja kuabudu huku na kuja kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu imeenda mbele na Bwana Njenga, tumekuja kuhakikisha safari unayoenda unaenda vizuri, na kule unaenda umekaribishwa na wakili Jiro. Wakili Jiro ndio wakili wa Gachagua, lakini leo ako Malindi, angekuwa hapa. Na ile tunakuja kusema ni ya kwamba madhabahu lazima ipewe heshima, maanake madhabahu ni ya Mungu, na watu ambao wanafanya kazi ya Mungu huwezi kuwatusi. Na hapa kwa madhabahu huwezi kuleta zaka la kumi ya wizi, na huwezi kuleta sadaka ambayo umeiba. Ukileta sadaka ambayo umeiba hapa, unakuwa kama Kaini. Mungu anakataa sadaka yako, na sadaka yako ikikataliwa, unaenda kama vile umeona Ruto na watu wake wameenda. Ni sababu ya kuleta pesa ya wizi kwa kanisa. Ndio umeona hiyo laana, kitu ambayo ilianza mzuri ikaharibika, na akaanza kutusi wafanyikazi wa Mungu. Yule mwingine alitusi wafanyikazi ya Mungu, vijana wakatusi wafanyikazi wa Mungu, wote walikuliwa na mnyama wakaisha wakiwa 40. Huwezi tusi wafanyikazi wa Mungu ukaona baraka. Kwa hivyo lazima kanisa na kazi ya Mungu ipewe heshima, na usipoipea heshima, Mungu mwenyewe anachukua wadhifa na mambo yako inaenda mrama. Ndio tunasema wale viongozi wa kanisa walitusiwa, tafadhali tunaomba rais na watu wake waombe msamaha kwa Mungu kwanza, ndio waombe msamaha kwa wananchi. Maanake kazi ya Mungu na wafanyikazi wa Mungu na sadaka ya Mungu sio kitu ya kuchezea. Ukichezea madhabahu mambo yako kwisha. Na hivyo tunasema mabishop wote waheshimiwe, tukianza na hii kanisa, maanake wanafanya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ni kazi ambayo ni takatifu. Hawa ile kazi wanafanya kazi takatifu. Sadaka tunatoa hapa ni takatifu, na hiyo vitu haiweki mchezo. Ya pili niseme, nchi ya Kenya imekuwa kwa shida nyingi. Elimu ya university imekuwa shida, mambo ya matibabu imekuwa shida. Mtu ambaye mtu wake anapata ajali, na tunapata simu nyingi, wanakuambia tumeenda hospitali, tumelipa SHA na tumekataliwa, tafadhali saidia fedha kidogo tukimbie hospitali private. Unatuma kitu, ukifika huko wanakuambia tumechelewa, pole, mgonjwa wako amefariki. Hiyo ni laana ama si laana? Kwa hivyo lazima wale wamechaguliwa viongozi wachunge watu ambao wamewachagua. Hakuna haja ya kuleta mfumo ambayo ilikuliwa bilioni 104 ati kutengeneza hiyo system na watu hawafaidiki. Hiyo pesa ingepelekwa county, hospitali iwe na dawa. Pesa ya county haijaonekana kwa county yoyote Kenya miezi 4. Huyo gavana yako huko hana pesa ya kulipa mshahara, hana pesa ya kuendesha mambo ya mashinani, na anahangaika kuhangaika, na akiuliza anaambiwa pesa inakuja na ikuji, kumbe ni uongo. Kwa hivyo wale Mungu amepea mamlaka ya kuendesha nchi, lazima tutende haki kwa wananchi. Tusipotenda haki kwa wananchi, Mungu yuko kuhakikisha haki imetendeka. Na nimalizie kwa kusema sisi tuko tayari, na ndio Mheshimiwa Kalonzo alituma mimi huku leo, na nimekuja kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu imesonga mbele, hako ng'ambo. Na sasa tutamweleza vile hii kanisa inaendesha kazi ya Mungu vyema, ndio akirudi siku ingine aweze kuja huku kuabudu na nyinyi. Mtamkaribisha? Mtamkaribisha Mheshimiwa Kalonzo kuja kuomba na nyinyi? Mtamkaribisha? Nitampelekea habari. Asante sana Bishop na wafanyikazi wote wa Mungu na baba yao ambao wamesimama kidete, na sisi tunafuata na wakili Njiru kuhakikisha haki yake ambayo alimenyang'anywa Amerudishiwa kupitia sheria. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, asante sana, tumpigie makofi Senator Maanzo. Huyu kijana anatoka Laikipia, anaitwa Alex Karoki, anataka kusimama senator. Siku yake ikifika, wa Gen Z, kaa chini. Naye huyu ni mkubwa wa vijana wa university, anaitwa
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Alex Kirito kutoka Kitui, nikuwa Young Wiper Democrats University Chapter. Nimetumwa hapa na vijana wa university. Sasa mkiangalia wazazi na wanafunzi ambao kwa university. Sasa wanafunzi, vijana wetu hawajakuwa wakienda shule juu ya masomo. Lecturers wako in strike. So please, sisi kama Gen Z tumeona mtetezi wetu. Mtetezi wetu nani? Mtetezi wetu nani? Nataka kusikia nani? Aya, sawa, tutazunguka pamoja tulete Gen Z pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Haya, nĩ wega mũno na nĩ twakena nĩ ũrĩa mwatũkaribisha Mr. Njenga, nĩ ũrĩ twĩta Kĩrĩnyaga. Rĩu nĩ twahingũra raini Kĩrĩnyaga rĩu. Haya, asante sana, asante Musango. Wodi ya huyu sasa Pipeline kwa kutoka ianze, Wakikuyu ndio walikuwa wamechaguliwa. Hii mwaka peke yake imepita ndio ametunyang'anya kiti akiwa pande ya Wiper. Kwa hivyo mjue hawa MCA mnaona hapa sio MCA ya Wakamba, ni MCA mpaka ya Wakikuyu wetu. Ni mbona iguolete amwira? Na mnasikia hii Embakasi ni pahali mimi nilikuwa mjumbe. Haya, sasa tuko na chair lady. Huyu chair lady, simama chair lady. Huyu chair lady ndiye anasimamia chama cha Wiper Nairobi yote. Sasa tafadhali wacha aseme jina yake, wacha aseme tu jina yake. Sema tu jina yako ukiwa tu hapo.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Juliana Mũkonyo wa Mũtũnga na ndĩ Mũikamba Mũgĩkũyũ, koguo ndĩ gũkũ nĩ ndĩ mũciĩ.
Wapi watapanga na sisi? Asante. Chairman alisema kwamba yeye anaogopa. Nataka kumwambia chairman, maandiko yanasema tutawajua kwa matunda yao. We shall know them by their fruits. Tumeshaona walitudanganya, walitutengea mpaka leo tujapata. Ama wakina mama mboga mulipata? Mama mboga walipata? Na wale wa bodaboda walipata? Bado sio? Sasa mwiko, pastor akasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupi. Na unajua sisi Wakamba tunajua kuchonga mbao. Si unajua? Sisi tunafanya ile inaitwa woodwork. Tumeshaingia porini sasa. Sasa tunatengeza mwiko mkubwa ili tuje kwa wadhoniwa wetu, tushikane, tuanze kupika ugali moja kubwa kabisa, si ndio? Asanteni sana na Mungu atubariki.
Haya, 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 asante sana Munuve. Tumuhũrĩre makofi tafadhali Munuve. Ni MC, huyu ni MCA wa Kariobangi.
Oro wenu, oro wenu.
Huyu ameongea ni MCA huko Kariobangi.
Na niĩ njĩtagwa Moses wa Kitema. Andũ a wodi yakwa ya Kware Embakasi South manjĩta Hama Ndevu. Na ndĩtũkire o gũkũ ũmũthĩ na ndona nĩ kwega nĩ tũkoka mũthenya ũngĩ na mũnene witũ, tondũ ndona tũkĩũka ũguo no nginya tũrĩe mahigo. Kwa hiyo tunasema ukiona kashimo mahali utarudia hiyo njia tena. Si tuliona hiyo kashimo? Lazima tugeuke tupitie pande ingine. Na pande ingine ni mahali tuko. Sawa sawa. Asanteni sana.
Haya, tumpigie makofi, tumpigie makofi. Huyo ni MCA wa pahali inaitwa Kware. Nimeonire kuria kwarutagwo andũ irima. Andũ moragĩtwo magaikio irima. Ũyũ rĩu nĩwe MCA wa kũu na nĩ mũndũ mwega mũno. Kũu nĩ kũndũ tũtũrĩte na kũu nĩ Agĩkũyũ atheri makoragwo kũu na indo ciao. Asante sana MCA. Naye huyu ni MCA wa Pipeline, anaitwa Musango.
Hamjambo kanisa, hamjambo tena. Hebu mnifanye hivi kwa hewa. Asante. Mimi nimechaguliwa kule Embakasi South, vile mmesikia baba yao amesema, na chama ya Wiper. MP wangu anaitwa Mheshimiwa Mawathe, pia amechaguliwa na Wiper.
Na huyu ndugu yangu tumechaguliwa na Wiper, na yeye pia ni jirani yangu. Ward yangu ikiwa pande ya barabara inaitwa Taj Mall, yeye ndiye ako next. Sisi hatutaongea maneno mengi kwa sababu baba yao amemaliza. Sisi hatuogopi na mmesikia vizuri, timu ni kubwa na ni strong. Nyinyi mtaogopa kweli mkiwa nyuma yetu? Kwa hivyo tutembee pamoja, Stephen Kalonzo Musyoka akiwa mbele yetu na hao viongozi, na timu ni kubwa sana. Kwa hivyo mimi sina mengi, tutembee pamoja ndio tuweze kushinda. Nchi iko hali mbaya sana, mnajua. Maisha imekuwa ngumu, pesa haipatikani, mwananchi akiongea asikizwi. Kwa hivyo tutembee kwa hiyo njia na tutaweza kufika vizuri. Asante.
Kamba na Wakikuyu na zile lugha zingine zote, kabila zingine zile, gavana amesema tuungane zote pamoja tulinde Kenya nchi yetu, kwa sababu Kenya ni nchi ya amani. Tumsifu Yesu Kristu. Nyende muonoku ngoragwo kanitha-inĩ wa Kathoroki wa Ngong Road na ndĩ mũikari wa Kĩbĩra.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Haya, sasa hapa tuko na former MCA. Huyo ndio MCA wa Mlima ũrĩa. Wodi ĩno waringa rũĩ ũyũ nĩwe ũkoretwo MCA kuo.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ kuma gũkũ Kiambu, gũciarĩrwo Gĩkambura, ngarererwo Kikuyu, ngathomera Gĩcarani primary, ngathomera Mũhu secondary, kuo niĩ ndĩ wa Kiambu kũrĩa gwa Icũng'wa, no nĩ ndagĩcokire ngĩũka Nairobi na ngĩthurwo kũrĩa Kasarani ward wakĩra haha mũrĩmo ũyũ, kũu nĩkuo Kasarani. Ĩno nĩ Clay City, mũrĩmo ũcio ũngĩ, mwena ũcio ũngĩ ĩtagwo Kasarani ward. Na Ngai nĩ mwega tondũ ithuothe niĩ ndagũire nĩ gũ support Azimio. Ndathurirwo 2013 hĩndĩ ĩrĩa twekagĩra gavana Waititu campaign, na ndĩrarutirwo nĩ ũndũ wa gũ support Azimio tondũ niĩ nĩ ndamenyete nĩ twahenagio na ngiuga atĩ niĩ ndikwenda maheni na ngũrũgama na ũma, na ithuĩ mũtirakĩonire ũma. Ndĩmũrie kĩũria kĩmwe, thĩna wa NHIF ũrarĩ ũrĩkũ? Nĩ kũrarĩ na.
Wakenya tumedanganywa na ule mtu ambaye anaweza kutukomboa ili tukuwe na maisha nzuri, watoto wetu wasome vizuri, ni Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu yeye ndiye anaweza tukomboa kutoka kwa political slavery, economic slavery na spiritual slavery. So mimi nawaomba mkirudi manyumbani, mwambie watu wote, watu Kenya wanasema ni Stephen Kalonzo Musyoka, hakuna mwingine. Mungu awabariki.
Asante. Haya, jina tu peke yake, jina tu peke yake. Zitwa tu peke yake.
Kanisa, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Kwa majina naitwa Coleta Makasi Munyoki. Nashukuru sana kwa kuwa nanyi hapa siku ya leo kutuombe pamoja. Mi yangu ni moja tu nataka kuambia. Mnajua tulidanganywa tukaonekana sisi ni wajinga. Na si mnajua mjinga akierevuka vile anafanyanga? Tuende tufanye hivyo ndio ajue sisi si wajinga.
Haya, asante, asante. Haya, sasa zitwa tu tafadhali.
God is good and all the time. Naitwa Benedict Munyao, mimi ni mwandishi mkuu wa chama cha Wiper Nairobi County. Asanteni.
Haya, asante, mpige makofi.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Majina ni Joshua Mumo, chairman Mathare Constituency, chama ni cha Wiper. Tukuwe na msimamo mmoja.
Haya, asante. Asante.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe huyu mkombozi. Asante sana wa party leader ambaye anaongoza hiki kikosi, Mheshimiwa Waititu. Mimi naitwa Mheshimiwa Ongera kutoka pale Kasarani na ni foot soldier wa Mheshimiwa atakayekuwa rais wa awamu ya sita Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kutoka pale Nyamira. Kwa hivyo Nyamira, Kisii mpaka ufunge mpaka pale ambapo Eugene Wamalwa anatoka, hapo tumefunga. Na Nairobi tumemkaribisha baba yao. Asante sana.
Asante. Patia Wambugu.
Thayũ wa Kristo ũroikara na inyuĩ. God is good. Yes, njĩtagwo John wa Mbũgũ Gĩcinga, nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ na nĩndakena
Igongona rĩothe mũrĩega. Andũ a kanitha witũ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. O toguo mwaigua, njĩtagwo Mara na nĩ ndĩrarĩ gũkũ mĩaka 2 mĩthiru nikitafuta kiti cha useneta katika kata letu, but nyinyi kuna yale ambao mlionelea na mukirega gutuhe kura ithuĩ andũ a Azimio. Nĩ wega nĩ gũka kanitha ũyũ wanyu na nĩ ndona nĩ kanitha mwega.